Ko? We Matonya. Matonya, mbona umevaa nguo za mapishi kulikoni?
Mume wako huyo amenitishia mauaji, ametishia kuniitia mwizi, watu waje wanibonde hadi nife katika nyumba yako. Eti kisa mimi kwa sababu sijulikani hapa mtaani, kwa kunifosi vitu viwili, aidha aniitie mwizi ama nipike. Basi mimi nikaamua kupika, kanifanya usigero.
Mame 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 tatena nedo. Kitundu! Ina maana hunisikii na kuita Kitundu.
Abe,
Leo utaiona ya mwana.
Usiongee naye kipole hivyo dada. Huyu bwana alitaka kuniua, amenitishia kifo vibaya mno. Mimi nilikuwa nachukulia utani, tumeongea tu hapa kama matani, ananiambia nenda kapike shemeji. Nikamwambia mimi siwezi kupika kwa sababu mimi sijaja kupika hapa, nimekuja kuenjoy kwa dada yangu. Ghafla anaanza kutia kelele, mwizi mwizi. Mimi nikaanza kustuka, nikamwambia shemeji, kumbe uko serious. Nikamwambia acha kufanya hivyo, akasema siwezi, unapika ama nikuitie mwizi? Jamani, mimi basi nikaamua kwenda kupika dada, ila huyu mumeo ni katili kweli kweli.
We Kitundu, hivi unayajua maumivu anayoyapitia Lastborn wakati akinyanyaswa kwenye himaya yake?
Abe, ya kwake
Hii ni himaya yake, hapa ni kwa dada yake. Huyu mdogo wangu ni Lastborn, anahitaji kupendwa, kupatiwa upendo mzuri kabisa, kujaliwa, kupewa mapenzi yote. Leo hii unamfosi mdogo wangu apike, akupikie chakula, wewe umekuwa nani?
kwa nani?
Na kuuliza Kitundu, wewe ni nani?
Mimi kipalangoto ndevu mbili, Black America.
Wewe jifanye fyatu tu, lakini leo nataka nikuonyeshe thamani ya Lastborn wetu. Tunampenda huyu bwana mdogo, wewe acha tu. Yaani ni bora unifanyie vitu vyote, vituko vyote hapa ndani, lakini sio kumsumbua huyu kaka. Sitaki kabisa Kitundu. Leo nitakuonyesha ya mwana. Yaani katika siku ambazo nilikuwa na kugongonda, nilikuwa na kuonjaonja tu, ila leo utaiona ya mwana.
Alafu alikuwa ananinyoshea hivi dole la kati lile, analinyosha hivi huku ananiambia ona komwe lake, komwe kama ulalo wa kuku, ananisukuma sukuma hivi. Amenitesa sana huyu bwana. Kaa jamaa muongo, mimi nimekunyoshea dole la kati saa ngapi?
Mshenzi sana wewe
Mimi sijamnyoshea dole la kati. Ameninyoshea huyu. Alafu mimi nilikuwa namuita kule jikoni, namwambia shemeji, njoo basi huku jikoni unifungulie mabomba ya maji haya ya kisasa, mimi mwenzako mshamba siwezi kufungua. Ananiambia kamua jasho la kwapa upikie njegere. Mimi nataka kuniuzia kesi.
Kitundu.
Muongo huyo, uongo si kazi, kazi yake kusutwa. Tangu lini jasho la kwapa likapikia njegere?
Yaani huna heshima kiasi gani wewe jamaa?
Mimi sijamwambia. Alafu ya mwisho amekuja kule jikoni akasimama kama tulivyosimama mimi na wewe hapa dada. Akasema wewe umekosa nywele za matumaini. Nywele gani hizo? Akasema za matumaini hapa mbele. Si hapa mimi hapa mbele sina nywele. Anachukua unyoya wa kuku anaubandika hapa, anasema hizi ndizo nywele za matumaini.
Inatosha mdogo wangu, inatosha. Ulivyoniambia vinatosha, maana naona unazidi kuniongezea hasira tu. Yaani hadi hapo nimepata overview, yaani picha nzima ni jinsi gani alivyokuwa na kusumbua na kukutesa mdogo wangu. Naomba unisamee mimi, sijakuleta hapa nyumbani ili upate masumbuko na matatizo kama hayo, manyanyaso ya namna hii, ila tu imetokea ghafla ghafla. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi nakupenda kuliko mtu yoyote hapa ndani. Hebu nipishe, nipishe tu, niachie nafasi na huyu kaka.
We usipishe ushuhudie ninavyomgongonda dada yako. Leo Mako Dinda, Mako Stamina, hapigwi mtu leo, tunapigana.
Nyoko, unasemaje?
Tunapigana leo Bikachala.
Matonya, nenda kapumzike mdogo wangu, nipishe. Nenda kapumzike zako jikoni, kavue hizi nguo, ziweke pembeni kabisa. We sio mpishi, sawa? Wewe ni mgeni rasmi kabisa kwenye hii nyumba, mheshimiwa. Nenda kapumzike mdogo wangu, niachie nafasi nimuonyeshe cha mtemakuni huyu.
Asije akakupiga, maana kasema leo mnapigana, humpigi leo, mnapigana. Sasa anaweza akakufanya kitu kibaya wewe dada yangu.
Matonya, niamini mimi, hana ubavu wa kupangua ngumi zangu huyo. We nenda chumbani usikilizie milio tu. Aha, okay, sawa.
Matonya usiondoke. Achana na mimi wewe. Matonya subiri uamulie msanange, ataniua huyu jamani, mimi nitamuumiza huyu jue mimi.
Ongea na dada, mimi sio niamulie nini. Muumize tuone kama unaweza.
Matonya!
Unanitaka?
Ah, jamani, ninayo hamu kurudi nyumbani. Nyumbani kwetu hakuna hata ugali, hakuna haja ya mimi nawe mimi hapa nataka niende zangu nyumbani.
Uende nyumbani kwa nani?
Oh, jamani, Bikachala.
Hebu tulia. Tulia nakwambia. Tulia. Kwa nini unampiga mdogo wangu? Unampiga mdogo wangu, unajua thamani yake yule. Lastborn. Wewe unampiga. Ngoja leo, yani leo, leo ni leo. Nasema leo ni leo. Leo utanielekeza vizuri.
Masikio hayo Bikachala.
Kwa nini umpige mdogo wangu? Nakuuliza Kitundu.
Nakuuliza kwa nini umpige mdogo wangu?
Usinikwangua kizazi. Ananikwangua kizazi jamani. Wewe.
Utakoma.
Wewe.
Nyangisi.
Inatosha basi Bikachala, niache mimi. Niachie. Niachie Bikachala wewe.
Usinishike. Niachie, usinishike.
Wewe nawe niachie.
Niachie kabisa Kitundu, niachie. Niachie Kitundu.
Kashani kwangua kizazi hivyo tena.
Umelitaka hilo.
Kizazi changu.
Umelitaka ndo ukome kumgusagusa huyu mtoto hapa ndani.
Wewe.
Unaenda wapi? Kitundu, unakwenda wapi? Sauti yangu jamani, siku hizi sijui nakunywa sana soda ya baridi. Jana nimeshindwa kuimba kabisa kanisani. Najua kama mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kama mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale Baba kwa mkono wako sa. Nani tena huyo? Karibu.
Asante.
Karibu, ingia, mlango uko wazi huo. Jamani, kwanza kabla ya yote nikusifie. Unajua kuimba we dada. Nilisimama hapo mlangoni nikasikiliza we unaimba vizuri, unajua kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Milele amina. Karibu sana dokta. Asante sana, nimekaribia. Mimi naitwa Dr. Martha. Niko na ajenda ya kufanya ushauri kwa watu wa kiafya pamoja na vipimo vya bure kabisa. Hulipia hata senti 5. Oh, ona sasa, ni jambo la kujitolea na mambo kama haya yana baraka kubwa mbele ya Mungu. Hakika Mungu atakubariki sana Dr. Martha. Amen. Hivi ni kweli huyu anaitwa Stella? Mbona kama nimejichanganya? Binti wa upako kabisa huyu. Nimeingia nyumba sio? Nimejichanganya. Eti samahani, naomba kuuliza. Unaitwa nani? Mimi naitwa Stella Mwamposa, ni mtumishi wa Mungu. Karibu sana Dr. Martha, usiwe na wasiwasi. Hapa hii nyumba ina amani kabisa, imeshikwa na mkono wa Yesu, hakuna shida yoyote itakayokupata. Asante sana mtumishi wa Mungu. Sio Stella huyu. Hapa nimeingia nyumba sio. Huyu mtumishi hawezi kutia watu UTI hata siku moja. Lakini nsipime kwa macho. Mtu anaweza akajifanya mtumishi wa Mungu, oh, nimefunikwa na damu ya Yesu, kumbe ndo gwiji wa kuambukiza watu UTI. Hapa ni kupima wakina Stella wote kama nilivyopanga. Samahani mtumishi, kama nilivyokwambia, mimi nina ajenda ya kupima watu na kuwashauri pamoja na kuwapa tiba ikiwezekana. Sasa mimi nakuomba nikupime UTI. Ka? UTI tena jamani?
Binti, shukurani sana kwa ubunifu wako wa chakula. Hakika unajua kupika sana, sijapata kuona kula chakula kitamu kama hiki. Kama wewe ndo utakuwa mke wake wa Shemtoi, yani mkwe wangu mimi, basi mimi nitakuwa mgeni wenu wa kila wiki, lazima nije nipate chakula chako. Umepika vizuri sana. Sasa mimi nilikuwa naomba unionyeshe maradhi nilale, ili asubuhi tuanze ile harakati yetu ya kumtafuta mjomba Nchumali.
Jamani, utalala hapa kitandani kwani kuna shida?
Humo kwenye kitanda cha mkwe wangu. Sio heshima. Sio heshima kabisa hiyo binti. Hicho kitanda si huwa unalala na mtoto wangu Shemtoi? Shemtoi mimi ni babake mkubwa. Siwezi kujilaza kwenye kitanda ambacho huwa unalala na mtoto wangu. Hilo swala haliwezekani binti. Nitafutie sehemu, hata kilago ukinitandikia, mimi nitalala.
He, we baba jamani, sasa mimi nitakutandikia wapi hivyo virago? Nina singolumu, sina chumba wala sebule. Ni hiki hiki chumba kimoja tu. Usiwe na wasiwasi babangu, utalala hapa kitandani, hakuna shida.
Mbona kama mitego? Alafu wewe utakwenda kulala wapi binti?
Tutalala wote hapa hapa kitandani.
Nasema
Tutalala wote hapa hapa kitandani.
Ko, we binti umechanganikiwa ama unajini mahaba?